Shukuru sana rais ambaye tuko na yeye. Ukiangalia kitu ambayo imefanyika Rwanda, unasikia, ngoja kwanza. Ukiangalia kitu ambayo imefanyika Rwanda, vijana walikuwa wanachukuliwa na wanaenda wanauawa kwa kichaka, wanafungwa, wanauawa. Rais Ruto yeye ni mtu ambaye anaenda kwa kanisa. Rais Ruto hajafanyia maGen Z wa Kenya hivi. Sasa nyinyi maGen Z wa Kenya, wacha niwaambie, mimi hata mkieko, hii ni ukweli.
Nani ako na swali? Nani ako na swali? Basi mnyamaze aongee. Kama huna swali ama information ama point of order, please nyamaza. Nani ako na swali before nimpe mic?
Ndio hii. Correction, nataka correct huyu ndio yangu.
No, hakunanga correction. This it's either swali, point of information ama order. Yes.
Nataka kuinform.
Huyu mbunge mwenzangu anasema maGen Z wa Kenya. Nataka yeye aniambie yeye ni mzee ama yeye ni Gen Z.
Okay, wacha niwaambie, unaona Ruto anakuwa amechanganyikiwa. Hata siwezi jibu swali kama hiyo, ni ya utoto. So kitu nataka kusema hivi. Unaona?
Order, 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 order. Order. Amekuuliza wewe, amesema hataki kujibu hiyo swali. Moyo moshi.
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye kwa floor amesema nchi zingine inafaa ukichora president inafaa ushikwe na uawe. Kulingana vile naongea. So according to me, swali yangu inakuja kwako. For example, William Samoei Ruto aita vijana, ambia vijana wako na hiyo ni kama talent. Hiyo ni according to me. Na swali yangu kwako. Kipchumba Murkomen anajuaje ule yeye?
Wacha nikwambie, unajua as long as you have a talent, unasikia? As long as you have a talent, tumia kwa your own benefit. Wacha kutumia talent kuignore ama kuabuse viongozi. Wacha nikwambie, your talent itakumake rich ukiitumia in a wisdom way. Nasikia? Huwezi niambia ati wewe uko na talent ya kuchora, uko unaenda kuchora rais ati yeye ni maiti. Enda uchore baba yako. Baba yako akichorwa yeye ni maiti, utafeel aje? Utafeel aje bwana? Utafeel aje?
Wewe bwana, kuja useme kitu unasema, kuja. Kuja useme hiyo kitu unasema. Kuja useme hiyo kitu unasema. Kuja useme kitu unasema. Bwana mnyamaze bwana. Kama kuna swali inua mkono bwana. Kama kuna swali kuinua mkono bwana. Bwana hamtasumbua hapa watu. Amesema tu simbo, hata Ruto ni baba ya mtu. Ruto ni baba ya mtu. Ruto ni baba ya mtu bwana. Na hata ni babu. So ndugu yangu kama uko na swali inua mkono. Ndugu yangu uko na swali kuja. We. Na mtafanya huja huyu mwingine huyo kofia. Si umesema uko na swali? Sawa, haina shida.
Tutakuchukua kama hutaki uende. Tutakuchukua.
Yeah, so Mr. Speaker, niko na swali moja. Ukiangalia kwa Standard ama Nation, ukiangalia hizo gazeti, wao wanachora cartoon. Je, wao wanashikwa?
Hiyo swali mzuri ndo naogopa kushikwa na kamera.
But lakini yeye unanifurahisha. Bwana ndugu yangu, wewe member, uwanga wanachora kama Ruto amekufa. Mwache huyu jamaa ongea atoke kwa floor. Please.
Okay, wacha niwaambie.
Atuwe atoke.
Na hii kitu mkae mkijua, Ruto ni rais kikatiba. Na hata ufanye nini, whether uende kwa mchanga, upande juu, Ruto yeye ni rais kikatiba. Ruto ni rais wa Raila, Ruto ni rais wa Gachagua, Ruto ni rais wa Kalonzo, Ruto ni rais wako, Ruto ni rais wangu. Ni kikatiba. Whether you like it or not. Hii hata ukitaka jiue, jinyonge, enda mahali unataka. Ruto ni rais kikatiba. Kikatiba. Na yeye kitu ingine wacha niwaambie. Ruto ni baba ya watoto. Ruto ni babu ya wajukuu. Ruto ni rais wa Wakenya 47 counties. Wacha niwaambie, mimi ninajua wale watu wanapiga Ruto ni watu wa mlima. Na watu wa mlima kwa sababu hao ndo mainvestors wakubwa. Na watu wa mlima kwa sababu hao ndo mainvestors wanatumia wananchi wengine ili watake kuingia kwa mlango wa nyuma kwa serikali. Na hii kitu mimi nawaambia hivi, kwa sababu Wakenya hamtaki kusikia. Sikio la kukufa halisikii dawa. Wakati Uhuru Kenyatta aliongea mpaka lugha ya Kikikuyu akiambia Wakikuyu huyu mtu si mzuri, wakasema si uchawi ni maombi. Saa hii sasa ndo wanalia, wanatumia sisi ati tuwarudishe kwa serikali. Haitawezekana. Wacha niwaambie, Ruto anaenda miaka 10 whether he like it or not. Hii nimewaambia hivyo for free.